Tutasoma issue ya trend, tutajiangalia mambo ya downtrend, uptrend, structure formation, structure confirmation, categories za trend. Kuna pure bullish, pure bearish, bullish different bullish, bearish different bearish. Alafu tutasoma pia kipengele cha validation and invalidation au violation, au kwa jina jingine tunaweza tukasema ni order flow. Alafu baada hapo tutaangalia sasa mifano kwenye real chart. Hivi vitu vyote ambavyo tumevisoma hapa vinatokeaje kwenye real chart. Mambo vipi? Na imani wote mko poa, mko fresh. Divine Forex hapa naongea. Hii ni public community ambayo tuna share different stuffs kuhusu knowledge ya forex, and very soon, I mean don't mean very soon, ni siku hizi hizi tutadondosha bonge moja la clip au video ambayo nitakuwa na one among the successful traders katika hii industry ya forex. Tutapata kujua mambo mengi sana kumuhusu yeye, maisha yake kwa ujumla, businesses zake, kitu gani anachoshauri traders, changamoto alizopitia. Of course tutajifunza vitu vingi sana kupitia huyo successful forex trader. Na pia kuna program nyingine ambayo inakuja hapa ambayo nataka kushare na nyinyi, nitawaibia siri kidogo. Nikiingia kwenye notes zangu humu kuna YouTube video ambayo itakuwa ina drop in terms of series. Kutakuwa na part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 and so on na kuendelea, ambapo kwenye part 1 tutasoma vitu hivi hapa kuhusiana na mambo ya technical analysis. Tunakwenda na tunasema ni vitu kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Unaona, tutaanza na part 1 ambayo video ya part 1 ita drop muda wote kuanzia sasa, ambapo part 1 tutasoma issue ya trend, tutajiangalia mambo ya downtrend, uptrend, structure formation, structure confirmation, categories za trend. Kuna pure bullish, pure bearish, bullish different bullish, bearish different bearish. Alafu tutasoma pia kipengele cha validation and invalidation au violation, au kwa jina jingine tunaweza tukasema ni order flow. Alafu baada hapo tutaangalia sasa mifano kwenye real chart. Hivi vitu vyote ambavyo tumevisoma hapa vinatokeaje kwenye real chart. Then tutakuja tutaangalia kipengele cha part 2, ambapo kwenye part 2 tutasoma issue ya liquidity, tutaangalia buy side liquidity, sell side liquidity, trend line liquidity. Tutakuja pia kuangalia sehemu ya pili ambayo ni liquidity engineering pamoja na aina zake, ambayo tutakuwa tuna normal liquidity engineering, inducement liquidity engineering pamoja na reactive liquidity engineering. Pia kwenye kila mojawapo hapo, kumbuka hizi ni entries. Kwenye kila mojawapo hapo tutakuwa tunaangalia pia na mifano. Kwa hiyo hizi ni video ambazo zinaruka au zitakuwa zinakuja katika mfumo wa series. Baada ya kumaliza hapo, tutakuja tutaangalia part 3, ambayo kwenye part 3 tutaangalia issue ya liquidity flips na aina zake, ambapo liquidity flip mara nyingi hiyo ni failed liquidity engineering, ambayo tutaangalia normal liquidity engineering, tuna round retest liquidity engineering, alafu na kuna nyingine ni special case type of liquidity flip. Hapo tutakuwa tumemalizana na hii part 3. Kwa hiyo tutaangalia part 1 in deep, in details, part 2 na part 3. Baada hapo tukishamaliza, hizi zitakuwa ni video tatu. Video ya kwanza ambayo tutaita part 1, video ya pili part 2, video ya tatu itakuwa ni nini? Ni part 3. Na zote tutajifunza kwa mifano. Na baada ya hapo sasa huko tutakuwa tukiendelea na series zetu za video. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Divine Forex na ku turn on notification, kwa sababu mambo yanayokuja yajayo, tunasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo mambo yanayokuja yanafurahisha. Kaa tayari kupokea knowledge ya adimu sana ambayo kuipata kwake unaipata kwa gharama kubwa sana, lakini mimi nitashare nanyi bure, na knowledge hiyo utasikiliza Successful traders tofauti tofauti ambao utajifunza vitu vingi kwanza kupitia wao. Alafu pia tutakuja tutapiga na pindi moja la technical analysis ambalo litakuwa ni part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 mpaka tutakapomaliza. Kwa hiyo msisahau, kama una changamoto yoyote, una shida yoyote, unahitaji mentorship, unahitaji training, tafadhali ni check kwa namba yangu 0755 507 500. Pia angalia kwenye description na kwenye video hii hapa namba yangu iko hapo. Basi niwatakie wakati mwema. Hakikisha una subscribe na kuturn on notification. Hapa tuna elevate your trading skills.